Huku.
Billy. We Billy. We Billy. Billy.
Wewe si ndio ule mwizi wewe?
Ah, kausha mdogo wangu.
Huyu huku.
Njoo huku wewe.
Ah, mwanangu leo umenisave sana leo. Sasa sikia mimi hapa hata sky hapa.
Wewe hebu njoo hapa. We, huu msaada nilokupa humu ndani hautoki. Yaani mpaka unikule. Tena unikamie. Ikibidi niugulie aswa.
Hebu niachie huko. Mshenzi nini? Mimi nishakwambia nitakuja kwa muda wangu.
Wewe kumbe unijui eh? Nikupigie kelele za mwizi.
Unanitishia mimi mwizi, ita.
Mwi!
Wewe mwache mwanangu basi. Nini mbona uko hivyo? Sikia basi. Fresh mpaka kitu kimoja tu.
Kijana, mbona unachekesha? Hicho kimoja mimi kinanisaidia nini? Mimi nataka unikamie. Tena ikibidi yani mpaka niugulie mimi mwenyewe nikitoka hapa najua nini nipo hali gani. Hebu njoo huku.
Our special DJ.
Wa Tipex.
Naam.
Hivi juzi Mr. Pengo alikuwa anasemaje?
Ah, Blaza Pengo alikuwa amenimisi kitambo sana, sijatokea mtaani kwake. Tangia anibadilishie checkpoint ni muda sana. Alinitia hicho.
Kumbe wewe fala eti. Hivi upo sawa kweli? Omboi. Yaani Mr. Pengo akumisi kwa demu wake, mke wake. Au umekuwa nani yake wewe mama yake sasa hivi, si ndio? Au wewe bwabwa.
Hamna Mr. Ududu. Juzi kati hivi Chimpaga itaka kumfanyia fujo Olivia.
Ndio chanzo cha kuchelewesha mzigo. Alinitia hicho, ila tushamaliza.
Wewe nakupangilia misingi ujielewe. Msije mkaita uchizi wenu tena kwa ule demu. Msije mkaita utaila wenu kwa ule demu. Oa, yani hata kumtamani Olivia msimkasubutu. Kwa sababu ukimtamani Olivia, yani kama unanitamani mimi yani, eh? Oi, au unanitamani?
Hapana.
Au unanitamani? Alafu kingine usio kadata na umsuko. Sawa. Yaani usio kapagawa na umsuko kanichukulia kama mchumba nini au sio? Oa, 360 kodi ya Mr. Ududu. Chekeshi, sikwepeshi. Oa, kwanza shuka chini. Oa babu, shuka chini basi. Cheza kitufe hapa. Unajua mwanangu inakuwa kama sikuelewi yani. Unajua kama yani unanichanganya. Yani unakuja kuniambia kwamba Chimpaga amenasa, yani Chimpaga amenasa yani. Yaani Chimpaga ananasa afu unatoboa. Ulivyokuwa mzembe mzembe yani kama kukublow ila fulani. Oa. Mbona kama naweza kukushtukia umboi? Mimi naona kama sio muda mrefu hivi utaweza kunifilisha kwenye mazingira yangu. Alafu kitu kingine zingatia masuala ya kodi. Yaani kuja umenivalia kodi kama unaenda kanisani, hizo itikeli mimi sifagiliagi. Yaani hizo pigo mimi siandafiagi. Unakuja kwangu ujua kabisa naenda kwa Mr. Ududu, kodi nipangilie kodi gani? Sio kunijia kodi wewe umekabako. Oa. Hiyo kodi kwangu mwisho. Yaani leo mwisho. Wajichenge. Wajichenge babu hivi. Mtoto mshamba nini?
Wanangu do do do, mi nimeokota dodo, yani mtoto wa kitanga nimeokota dodo, kiunoni moja kanga nimeokota dodo, kuni anayecharanga nimeokota dodo, basi do do do, mi nimeokota dodo, mtoto ajui kudanga nimeokota dodo, kuni anayecharanga nimeokota dodo, basi do do do, mi nimeokota dodo.
Sasa Billy, kwa jinsi hivyo ulivyobarikiwa, unaonaje ukaacha kazi yako ya wizi? Yaani ukaja kuishi na mimi hapa, namaanisha hivi ukopo na kazi yako hii moja tu, kwa unakula, kulala na kunikula. Yaani namaanisha hivi unakuwa unakula chakula cha mpishi na mpishi mwenyewe.
Toka hapa. Tena sikia. Naomba iwe mwanzo na mwisho leo. Yaani ukiniona njiani, nipite kama unijui.
Ah, Nsambui wangu, mbona makasiriko tena? Ina maana tuseme hujaenjoy kwa miono niliyokupa? Usinifanyie hivyo.
Toka.
Wanangu do do do, mi nimeokota dodo, yani mtoto wa kitanga nimeokota dodo, kiunoni moja kanga nimeokota dodo, kuni anayecharanga nimeokota dodo, basi do do.
Olivia, naomba naweza kuomba samani kwa kilichotokea. Najua juzi nilikumind kwa sababu chelewesha mzigo, lakini sikujua ni kwa nini. Baadaye nilikaa na Mr. Pengo akawa amenielezea kila kitu. Baada ya kunielezea ni kwamba ni vijana wangu ndo walisababisha yale yote, yaani walihitaji kukuletea uhuni. Sasa nikaona sio vizuri mtoto mzuri kama wewe kwa walichokufanyia. Na kingine, naomba jaribu kunifikiria. Kila siku huwa naongea jambo moja. Kiukweli mimi nakuhitaji, alafu nimeganda sana kwako. Jaribu kunielewa, na kama ukinikubalia itakuwa ndo mwisho wako wewe kufanya hizi kazi.
Wafundishe vijana wako heshima na adabu, maana wangefanya kile walichokuwa wanataka kukifanya, basi ningewafanya kitu kibaya mpaka ungenichukia.
Ungefanya kitu kibaya. Sasa ungefanya nini? Wanaume wawili. Ingalikuwa wewe ni wa kike tu yani.
Mimi ni mwanamke. Kwa naamini kwamba nisingeweza kuwafanya chochote. Basi siku nyingine waagize, alafu watake kunifanyia hicho kitu walichokuwa wanataka kukifanya. Watakuja kukuhadisia.
Sawa Olivia, unaondokaje hivyo? Nipa dakika mbili basi, mbona sijamaliza? Kiukweli mimi nakupenda basi, afu nimeganda kinoma yani.
Oh, ndio maana sasa hivi SMS zangu hujibu kwa wakati. Wala kunipigia simu sasa hivi imeshakuwa changamoto. Au kwa sababu umeshapata vidada vyako vya kuvitongoza, si eti?
Tatizo sio hivyo mwa mtu. Yaani yule pale yani anataka kazi tu. Hakuna kingine kinachoendelea kati ya mimi na yeye zaidi ya business. Wewe unashindwa kunielewa tu.
Oh, kazi. Aina nakupenda inaingilianaje? Au unanifanya mimi kiziwi sisikii? Sijasikia eh? Neno nakupenda limeingilianaje hapo kwenye kazi?
Sawa, yani labda tu utakuwa umesikia vibaya, si unajua kwenye maongezi vile, inawezekana mawazo yako si unaniwaza sana mimi najua. Kwa hiyo inawezekana kwenye kunifikiria mimi umewaza tu neno, umesikuja kusikia neno nakupenda, lakini hilo swala halikuwepo. Jaribu kunielewa basi.
Basi sawa, nitakuonyesha.
Mwanamke vipi tena ndio na kodi gani tunaweza kuleteana mundichi? Yani anakuja mpaka site mazingira. Kwa hiyo nimeshindwa kufanya biashara zangu kwa uhuru, kwa amani, yani kisa yeye. Business zingine ndio maana watu waruhusiani masalari kuna kwa na madem ndio kisa hiki sasa. Tunaleteana kodi gani hizi?
Rugwa huko afu mbe mchanganya kichwa. Wewe vipi? Eh? Nipishe njiani. Wewe mdada vipi? Nipishe njiani. Ah. Ah. Hivi wewe unielewi ya? Hii njia ya babako mpaka unanizuia zuia.
Peter.
Ah, wewe. Hebu pita huko.
Nani ananichanganya? Watu washavurugwa huko afu mnanivuruga tena. Ala. Sielewi mia.
Billy, we ni mwizi.
Amna. Mimi siwezi kuwa mwizi. Laiti ungelikuwa na macho unaona, wewe mwenyewe ungeangalia kana muonekano wa mwizi au muonekano wa kinyamwezi. Mnyamwezi hapa.
Ulishawahi kuniibia mzigo wangu. Alafu leo tumekutana kwenye sekeseke la wizi. Nina uhakika aliyekuwa anakimbizwa mwizi ni wewe.
Sikia Olesta. Mimi nimefanya kama kukuokoa. Wale watu walikuwa wanakimbiza mwizi. Yaani walikuwa wameiva. Kwa mimi nilipiga hesabu zangu watakukumba na mimi ndo nilikuwa mtu wa mbele kumkimbiza mwizi. Kwa niliamua nikutoe wewe niachane na mwizi. Ila mimi sio mwizi, wewe nielewe tu.
Una mdogo?
Ya, mdogo wangu Daplon, kamanda, askari langu, Daplon, wizi.
Eti unajivunia una mdogo. Na hizo tabia zako za kishenzi, unafikiri siku ukikamatwa ukapigwa ukafa, mdogo wako unamwacha katika hali gani?
We dada, unasimama vipi na mwanaume wa mtu njiani?
Kumbe sio mdogo tu, unaye hadi mke. Acha wizi. Siku ukija kufa mwizi, hautoacha mdogo tu, utamwacha hadi mke.
Dunia siyo mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya.
Na ukome na ole wako, siku nyingine je nikukuta umesimama naye utajuta.
Wewe, yaani tulichofanya leo usije ukategemea kuna siku nyingine kitajirudia. Wewe unikome mwanangu. Unielewe. Oa, sikia mwanangu. Oa, ukija kurudia tena kitendo kama hichi mwanangu, mimi naishi naye yani macho macho.
Mi ndo king'ang'a OG, siachiki. Na ole wako siku nikukute na mtu yoyote, ama zake ama zangu.
Wanangu do do do, mimeokota dodo, yani mtoto wa kitanga nimeokota dodo, kiunoni moja kanga nimeokota dodo, kuni anayecharanga nimeokota dodo, basi do do do, mi nimeokota dodo, mtoto ajue kudanga nimeokota dodo, kuni anayecharanga nimeokota dodo, basi do do do, mi nimeokota dodo, ni mweupe kidogo anashepwa mikogo na.